Tunachotaka kukiona kwenye jamii zetu hasa za Kisukuma, ni lazima tufike sehemu tubadilike. Eleza vizuri sana Father Kizito wakati anafundisha lile somo la ujasiriamali na baadaye meneja wa CRDB. Kauli mbiu hii ina maana kubwa sana kwamba ili na sisi tumiliki nguvu za kiuchumi kuanzia ngazi ya kaya, ni lazima tujitume kufanya kazi. Ni lazima tujitume kufanya kazi. Yale mazoea ya zamani, mimi huwa nawaambia hata nyumbani, hata mzee mama yangu tulikuwa tukilima, sema kama mnalima mpunga wa familia, kwani ni dhambi mama kuwa na kajaruba kake kwa ajili ya matumizi yake baadaye, kwa ajili ya shughuli zake baadaye? Kwamba ni lazima tu tuwe na kitu cha pamoja, kwamba kikiiva chakula baba ndio ataamua kwamba leo tunaenda kuuza gunia, na wakati mwingine bila kumshirikisha. Na ndio maana nilikuwa ninalisema sana hili hata wakati nimekuja kwenye wilaya hii, kwamba tutaendelea kufuatilia kuhakikisha kile kinachopatikana kwenye familia ambacho kimetafutwa na wanakaya wote kinufaishe kaya nzima, sio baadhi ya kina baba. Sasa kwa sababu tumepewa nafasi ya kuwa wakuu wa kaya, ukishaivisha wewe ndio mwamuzi. Leo nachukua 10, leo naenda kuuza moja, naenda kunywa bia, alafu nawacha wenzako huku wanakula kisamvu na mlenda, uweza hata kuleta samaki. Ni lazima akina mama mjitambue. Kujitambua kwenyewe sio kwa ajili ya kuleta ugomvi kwenye familia, ni kwamba ni lazima tujue kwamba na sisi tunatakiwa tuwe na kipato ambacho kinaweza katuwezesha kujiletea maendeleo. Na ndio maana mliulizwa kwamba tumekuwa na fursa mbalimbali kwenye wilaya yetu ya Kwimba kwa wanawake kuunda vikundi na kukopeshwa mikopo isiyokuwa na riba. Zaidi ya vikundi karibu 168 ambavyo vimekopeshwa jumla ya shilingi milioni 734. Ni fedha nyingi, lakini nimeshangaa wanawake wa Ibindo hapa, Father Kizito alipouliza wakasema hawajui. Ah, maskini. Kwa kuanzia leo, kwa sababu nilikuwa hamjui, afisa maendeleo ya jamii wa kata yupo, mtendaji yupo, yupo wapi? Ah, huyu hapa. Nendeni kwenye kata muone huyu,